Broad-based government is neither a creation of Baba or myself. It is God sent. I say
Hii Kisumu County umesema ya kwamba tuna support William Ruto. Nataka nikuambie that we are not supporting President William Samoei Ruto. And these are the reasons. Kidogo.
Do not rely on RAILA. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda.
Mtazamaji, kama vile nimekuwa nikikueleza, Rais William Samoei Ruto atakuwa na kibarua kigumu sana mwaka wa 2027 kwa convince watu wa Nyanza region waweze kumpigia kura, sana sana baada ya tukio ambayo lilitokea huko, kifo chake Albert Ojwang ambayo alipoteza maisha yake kwa mikono ya maafisa wa polisi jana. Rais William Samoei Ruto alikutana na viongozi wa Nyanza region, na anataka hata kabla tujaendelea kuzungumza zaidi, kwanza nikupe nafasi usikize vile mtazamaji wangu William Samoei Ruto aliwaambia viongozi wa Nyanza, ukizingatia kwamba mtazamaji wangu tegemeo ya William Samoei Ruto 2027 ni Nyanza region pamoja na Western Kenya, lakini sasa hivi ameweza kuchafua tena kwa sababu ya kifo chake Albert Ojwang. Watu ambao wako karibu na William Samoei Ruto nimekuwa nikikwambia kila siku kwamba wanamkosea sana Rais William Ruto kwa sababu the more anajaribu kutengeneza urafiki na watu wa Nyanza region na Western Kenya, wanakuja wanaharibu tena mtazamaji wangu. Kumbuka kwamba kuna huyu kiongozi kutoka upande wa Rift Valley ambaye alikuwa amemwonya William Ruto na timu yake kwamba wasimtegemee RAILA sana.
Do not rely on RAILA. He can change 11th hour na hamna mahali pa kwenda. Hiyo mnajidanganya hapa bure. Mimi ndiye nilitumwa na rais na Oscar, tukapewa mabunduki kila mtu mbili mbili kubeba pesa yenye tulipelekea RAILA na wabunge wake kule nyumbani Bondo, Nyamira, Kango. Huyu huyu. The RAILA you think you know ni RAILA I know more than anyone.
So mtazamaji, kwanza msikize Rais William Samoei Ruto vile amezungumza, halafu tuendelee kuzungumza zaidi.
that we also have another ferry. So we are going to spend 800 million, about 750 to 800 million shillings on this ferry we are starting today. The request from Professor, which is also correct, is that we do another ferry to join Kisumu with Siaya, Usenge, and those other areas. And I want to commit that we are going through KPA to provide 750 million shillings to do the second ferry. I was in Kisumu and we launched the Lake Victoria Search and Rescue Center, a facility that's going to cost us in total about 3.2 billion. That facility is going on. I got a brief this morning. It's about 35% complete. We intend to complete it. It will assist us with what Professor was talking about. We lose about 4,000 people in the lake every year because we don't have a proper search and rescue facility when people get into trouble. So this facility is going to reduce the people who we lose at the lake. It's also going to have outposts in different, apart from the facility we have in Kisumu. It will have rescue boats. It will have, we're trying to make sure that it has a helicopter so that if it is necessary to rescue people from the lake, we make sure that we can do that at short notice and provide the necessary expertise. It's going to be a regional center that's going to serve the whole region, but it is a facility that we have it in Kisumu. We did approve as cabinet the elevation of the Jaramogi Referral and Teaching Hospital to level 6. And we have now taken over the funding and management of that facility. In this year's budget, I know Professor here has been spending close to 1 billion shillings every year to support that facility. Now, Professor, you will have an extra 1 billion shillings to do something else. You can now go and improve some of the Smaller facilities. In our budget from next month, we have allocated 3 billion shillings to not just manage, but to begin the process of transforming that facility to a truly level 6 facility. And there are other interventions that we are going to carry out in that facility because it occupies a significant place in making sure that we support health provision at that level. Many people still come to Moi Teaching and Referral, others come to Kenyatta. And so with now the takeover and the improvement of Jaramogi, we should be able to do more. But the good news is that Jaramogi will now have 3 billion shillings from this year, money that was not there in the past. And hopefully we should be able to see a difference in that facility. Thank you very much for giving me an opportunity to lead this nation that we all love. Thank you very much for also agreeing to the coming together of both Baba and myself so that we can form the broad-based government. And just so that you have the right context, the broad-based government is neither a creation of Baba or myself. It is God sent. I say that because it is what is necessary for us to have the political goodwill to be able to push the development agenda of our nation, because transformation of a nation is not an easy thing. It is difficult. It takes very difficult decisions to transform a nation. And therefore, you need immense
So mtazamaji wangu, huyo ni Rais William Samoei Ruto akizungumza na viongozi wa Nyanza Region. Mtazamaji wangu, nimekuambia kwamba hii ndiyo tegemeo pekee yake William Samoei Ruto mwaka wa 2027. William Ruto ana tegemeo lingine kwa sababu Mlima Kenya ndio walimshika mkono 2022 mpaka akawa rais, lakini wakaweza kukosana hapo katikati tu, wakakosana walipomtoa Rigathi Gachagua na baadhi ya watu kutoka Mlima Kenya, wakaanza kukosana na watu wa Mlima Kenya na ategemei tena Mlima Kenya. Na hata Kithure Kindiki, mtazamaji wangu, nimekuambia muda kwa muda kwamba hawezi akasaidia kwa chochote, kwa sababu watu wa Mlima Kenya ni ngumu sana kuweza kumwamini Profesa Kithure Kindiki, ukizingatia kwamba wanasema kwamba alisaliti Rigathi Gachagua na amekalia kwa kiti ambayo hakuweza kuing'ang'ania na kuipigania, alipewa tu. So ni ngumu sana Profesa Kithure Kindiki kupata kura nyingi Mlima Kenya, atapata kura kidogo tu. So William Ruto anategemea Nyanza Region pamoja na Western Kenya. Na sasa shida ya Nyanza Region, mtazamaji wangu, ni kwamba kama hii mauaji ya Albert Ojwang imerudisha Ruto nyuma sana. In fact nilikwambia kwamba William Ruto alikuwa ameanza kuwin watu wa Nyanza Region, walikuwa wameanza kumpenda kumpenda kumpenda, lakini sasa baada ya kifo cha Albert Ojwang, mtazamaji wangu, mambo yameanza kubadilika kwa sababu sasa watu wameanza kuona kama hawako safe. Hata viongozi wanazungumza, Gladys Wanga amezungumza akasema kwamba hata yeye mwenyewe anashindwa, ataenda kuwaanzia watu kuwaambia nini. Raila Odinga mpaka leo amenyamaza yeye, na ulisikia ni huyo kiongozi wa Rift Valley akisema kwamba Raila Odinga ni mtu ambaye anaweza akachange the last minute, so si mtu wa kuaminika hivi hivi karibu. Anaweza akaamua the last minute atachange, na anaweza amua the last minute atasimama kama president na hakuna kitu unaweza ukafanya. Akiamua the last minute atakuwa president, hakuna kitu utaweza kufanya. Na Raila Odinga yule ambaye tunamjua, mtazamaji wangu, sio Raila Odinga ambaye ni wa kuchezea.
So Raila Odinga anaweza akaamua 2026 hapo February 2026 katikati akasema kwamba hapana, nimetoka kwa William Ruto na nitasimama kama president, ama nitamsupport Matiang'i, nitamsupport Kalonzo, nitamsupport Gachagua. Na hiyo timu ndiyo timu ya Raila Odinga. Ukiangalia Kalonzo Musyoka amekuwa na Raila Odinga muda, na Raila Odinga amekuwa akitaka kurudisha mkono wa Kalonzo kwa sababu amesimama naye mara tatu. Haya, mtu mwingine kama Fred Matiang'i amekuwa na Raila Odinga. In fact 2022 alikuwa anamkampenia sana Raila Odinga aweze kupita, so anaweza amua tu akasapoti Matiang'i ama akasapoti Kalonzo, na hakuna kitu William Ruto atafanya. William Ruto atakuwa ameachwa sasa kama yatima kwa sababu tegemeo yake ni Raila Odinga, alafu Raila Odinga akijiondoa sasa akisema kwamba atakuwa kwa kinyang'anyiro ama atajoin opposition kwa sababu yeye amezoea opposition, bila shaka William Ruto atabaki akiwa ana option, kwa sababu nikwambia kwamba watu wa ODM hawajazoea kukaa mahali ambapo wanaona Wakenya wananyanyaswa na waongei. Wao wamezoea kutetea wananchi, na nikwambia Raila Odinga hawezi kubali kuharibu legacy yake ambayo miaka mingi sana tumekuwa tukisema baba mtetezi wa Wakenya. Sasa hivi amenyamaza, watu wanamattack katika mitandao kila mahali. Raila Odinga wanasema anakula, Raila Odinga sijui amepewa pesa. Ni jambo ambalo halimfurahisha Raila Odinga, na anytime from now unaweza ukashuhudia Raila Odinga akiweza kujiondoa kwa serikali ya William Ruto. Sijui una maoni gani? Niachie hapo chini na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.